Dozen Selection.
Mchezo kidogo. Harmonize, juzi kati I mean, kama siku kadhaa zilizopita ulipost kuhusiana na watu ambao uliwashtaki kwamba wamesambaza picha zako. Na moja kati ya watu ambao ulimtaja ni Baba Levo na baadhi ya wao. Lakini pia tulisikia pia Kajala alikamatwa naye kwa upande wake. So far so mbaya, tusikie kuhusiana na hilo imefikia wapi?
Tuongee kuhusu siki bana.
Mashabiki zako wanapenda kufahamu kuhusiana na hilo pia. Samahani kama itakupendeza pia, samahani.
Anyway, na kwanza kabisa swali lako kama ulivyosema mwenyewe ndio umetoa kwenye mchezo. Labda nizungumzie tu kitu kimoja. Hata sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu unajua, na hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yote ambaye alikosea, nisingependa ku mention majina, lakini kwa yote ambaye amenikosea, at my side nimesamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna manager. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema nawe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ilikuwa ni mbaya zaidi. Lakini kwa mpaka mtu anapeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo ni hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme tu kwamba I believe at my side, kwa sababu nimesamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yote ambaye amenikosea au anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo maana ningelipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipo pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua hatua yoyote ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa watu ningesema labda kila aliyehusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so hilo pia si ngoja tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitafuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Sio kwamba umefuta kesi na kesi haipo.
Nasema hivi, hakutokuwa na kesi, wanasheria wanashughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana. Lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hiyo tattoo haikuwa na maana?
Sijafuta, nimeongezea bwana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake halisi.
Mdahalo tunapishana sasa.